Ili uweze kuyafikia mafanikio yako, hakikisha unapenda unachokifanya na kifanye unachokipenda. Miongoni mwa mbinu ambazo unapaswa uzitumie ili uweze kuyafikia mafanikio yako na uweze kufurahia kila ambacho wewe unakifanya. Moja, hakikisha unafahamu kwa kina kile unachokifanya, kwa maana hakikisha unakuwa na maarifa ya kutosha kwenye kitu ambacho wewe unakifanya. Kumbuka tupo katika dunia ya maarifa na wala sio uzoefu wako. Kwa hiyo hakikisha unakuwa na maarifa kamili, kuwa na maarifa ya kipekee, kuwa na maarifa yanayoendana wakati. Kwa hiyo hii itakusaidia wewe kuweza kufurahia kwenye kitu ambacho wewe unakifanya. Jambo la pili, ili uweze kufurahia kwenye kitu ambacho wewe unakifanya, hakikisha unafahamu kwa kina unachokifanya kinafanywaje. Kwa maana hakikisha unakuwa na ujuzi wa kutosha kwenye kitu ambacho wewe unakifanya. Kumbuka tupo katika dunia ya ujuzi na ustadi na wala sio vyeti vyako. Ndio maana leo unapoenda kuomba kazi, swali la kwanza utaulizwa, unaweza kutufanyia nini? Kwa hiyo what can you do? Swali la pili utakuuliza una ujuzi gani? What skill do you have? Kwa maana katika dunia leo hutasikia swali unaulizwa umesomea nini. Kwa hiyo unapaswa utambue kwamba tupo katika dunia ya ujuzi na ustadi na wala sio vyeti vyako. Kwa hiyo ili uweze kufurahia kwenye kitu ambacho wewe unakifanya, hakikisha unajua unachokifanya kinafanywaje ili uweze kufurahia unachokifanya. Jambo la pili, hakikisha unajua maeneo gani unaweza kufanya kwa ubora na kwa ufanisi wa hali ya juu. Kwa maana maeneo gani upo vizuri kuliko maeneo mengine. Kwa hiyo kitendo cha kujua maeneo ambayo upo vizuri kuliko maeneo mengine itakusaidia wewe kuweza kuwekeza nguvu zako, muda wako, fedha yako kwenye eneo moja ambalo wewe unalipenda kuliko maeneo mengine ili uweze kupata matokeo makubwa zaidi. Kumbuka 80% ya matokeo unayopata inatokana na 20% ya mambo unayofanya. Kwa maana jinsi unavyofanya mambo machache unayoyapenda ndio itapelekea wewe kuweza kupata matokeo makubwa ambayo wewe unayahitaji. Jambo la nne, ili uweze kufurahia kwenye kitu ambacho wewe unakifanya, hakikisha unafahamu changamoto ya kitu ambacho wewe unakifanya. Kwa hiyo unapofahamu changamoto ya kitu ambacho wewe unakifanya, itakusaidia wewe kuweza kuwa mvumilivu bila kujali magumu ambayo wewe unayapitia. Utakuwa mvumilivu kwa sababu tayari umeshajua changamoto ya kitu ambacho wewe unakifanya. Kumbuka siku zote kikwazo ndio njia sahihi. The obstacle is a way. Tough time never lasts. Unapokuwa unapitia kipindi kigumu au changamoto, jua ni kipindi cha muda. Kwa hiyo hakikisha unapambana, hakikisha unavumilia ili uweze kupata matokeo ambayo wewe unayahitaji na itakupelekea wewe kufurahia kwenye kitu ambacho wewe unakifanya. Na jambo la mwisho, hakikisha unaepuka vitu ambavyo vinakutoa kwenye focus. Kwa maana unapaswa uepuke baadhi ya watu ambao wanakukatisha tamaa, ambao wanakufanya ushindwe kuendelea kwenye kitu ambacho wewe unakifanya. Kumbuka kuna watu furaha yao ni kuona wewe unaishia njiani. Kuna watu leo wataanza kusema vibaya, lengo wanataka kutoka kwenye focus. Kwa maana uache kufanya kitu ambacho wewe unakifanya ili ufanye kitu ambacho wao wanakitaka. Kwa maana hiyo unapaswa ujifunze kuhakikisha unawapuzia na kuendelea mbele juu ya safari yako. Hakika utakwenda kufurahia na kuyafikia mafanikio yako kwa uharaka na wepesi wa hali ya juu. Kwa hiyo ili uweze kufurahia na kupata matokeo makubwa ambayo wewe unahitaji kwenye field yako au kwenye kitu chochote ambacho wewe unakifanya, hakikisha unafahamu kwa kina unachokifanya. Pili, hakikisha unafahamu unachokifanya Unachokifanya kinafanywaje, kwa maana hakikisha unakuwa na ujuzi wa kutosha. Pili, hakikisha unafahamu maeneo gani upo vizuri kuliko maeneo mengine. Na tatu na nne, hakikisha unafahamu changamoto kwenye kitu ambacho wewe unakifanya. Na jambo la mwisho, hakikisha unaepuka vitu ambavyo vinakutoa kwenye focus juu ya jambo ambalo wewe unalifanya. Hakika utakwenda kuishi maisha ya furaha na yenye mafanikio. Kumbuka, furaha ndiyo funguo wa mafanikio yako. Bila kusahau, mafanikio yako ndiyo furaha yangu. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na Mungu awabariki.